Kama ilivyo sheria, title ambayo tutakuwa tukiendelea nayo hasa siku za hivi karibuni katika kilipo ambazo nimejaribu kuongea, title tutaitumia ile ile, jifunze kutenda mema. Leo nataka nizungumze kipande kikubwa au kwa uchache juu ya kinachoitwa kwaya na wanaoitwa wachungaji. Zinazoitwa kwaya na wanaoitwa wachungaji, kwa namna vile ambavyo wamevurunda vingi na mwisho wake wamekuwa na mijitu fulani ambayo halina picha kabisa ya Kristo, halina picha kabisa ya Kristo. Lakini yote katika yote, yote katika yote, nataka nizungumzie juu ya kwaya tulizonazo siku za leo. Sasa nakwenda kukuonyeshea hii kwaya katika mkutano huu ambao ulikuwa ukifanyika, katika mkutano huu uliokuwa ukifanyika, hii kwaya inayoonekana mbele yako ni kwaya ambayo inaonekana ilikuwa ni kwaya kuu kati ya kwaya zote zilizoalikwa katika mkutano huu. Inaonekana ilikuwa ni kwaya kuu, kwaya kuu. Yaani sasa nataka nielezee juu ya huyu dada na vijana nao waona hapa na vijana hao nao waona juu ya mistepu na namna nyingi ya uvaaji kiolela, walivyovaa kiolela. Hawa hasa ukimwona huyu dada naye solo, huyo dada nadhani unamuona, huyo dada naye solo nadhani unamuona, huyo dada naye solo unamuona, huyo dada naye solo unamuona. Lakini ngoja tuache kipande kidogo tumsikie huyu dada naye solo, tumsikilize pamoja na wewe. Nivumilie kidogo, tumsikilize pamoja na wewe huyu dada naye solo. Sina shaka nadhani umemsikia na wewe ni mimi nimemsikia, wewe umesikia ndugu msikilizaji. Lakini yote katika yote unamuona alivyovaa huyo. Huyo si tu ana solo, sio tu ana solo huyo dada, sio tu kusolo. Zaidi ya yote huyo dada ni msaidizi wa mchungaji, ni msaidizi wa mchungaji. Lakini hawa vijana unaowaona wana step kama za kuzimu, kama za akina Diamond na zilizotoka kwa akina Harmonize, unawaona hawa vijana kipande kikubwa ndo wasaidizi wa mchungaji wa hilo kanisa, lakini na hiyo kwaya yake. Hii ni kwaya yake inavyosemekana ni kwaya kuu. Sasa sina lengo baya wala sina nia mbaya na huyu mchungaji, lakini kwa hapa alipofikia kafika pabaya sana. Ikiwa hawezi kuambia wanadamu wavae nguo zinazoweza kumstiri mwanadamu, avae nguo huyu binti anaye solo huyu, avae nguo inayomstiri mwili. Ikiwa hawezi, wewe fahamu hapa katikati pana mawili, ikiwezekana anatembea naye au anaogopa akimwambia avae nguo itakayomstiri mwili, anaogopa sadaka, anaweza akakimbia huyo binti ambaye ndo msaidizi wake, lakini sio msaidizi tu, unamuona kama kawaida anavyo solo, ana solo hapo, ana solo, unamuona na solo. Kwa hiyo pasina shaka, ikiwa anaogopa kuongea nao kwamba anatakiwa avae nguo ya kumstiri mwili, hapa pana mawili, ikiwezekana anazini naye, ikiwezekana anazini naye, kwa sababu ikiwa sasa anacheza ni step hiyo na mwisho wake kabana vinguo mahali fulani, kama kahaba si kahaba, kama kaenda kumtega Yesu. Hasa bahati mbaya au nzuri, Yesu hategwi, ni makahaba tu, ni makahaba wenzao au wachungaji au waongozao ndo wanaweza wakategwa, lakini Yesu anayesema na msifu huyu dada hategwi, huyo Yesu hategwi. Sasa ngoja nikusomee maandiko kwa uchache, nikusomee maandiko kwa uchache, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi: vivyo hivyo, anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio kutuvalia kikahaba. Hapa ni Paulo anamueleza Timotheo, anasema kawaambie, waambie wavae hao wanawake wavae nguo zinazoweza, hata kama wanajiita wamejipamba, wavae nguo zinazowastiri mili, sio zilizobana tumatako kama huyu dada tumakalio. Na mchungaji anaona, si tu kuona, haishi kuona. Hawa ni wasaidizi wa mchungaji, ni wasaidizi wa mchungaji. Niambie hapa kitatokea kinini hapa? Kitatokea nini hapa? Kitakachotokea itatokea nini hapa? Sasa yote katika yote, sina nia mbaya na mchungaji au na huyu dada naye solo. Nataka niwaelezee tu Biblia ilitaka wafanye nini, walichotakia kufanya. Asanteni ndugu zangu wote mnaonisikia siku ya leo.